Ndio, niko vizuri.
Uko salama Neema? Mchepuo wa jana wa magazeti tunafanya mwendelezo leo.
Tufanye mwendelezo, lakini
Jana umeondoka na kijiji chako bwana.
jana nilikuambia na leo nimekuambia off mic.
Kwamba
Taarifa iliyokupa ni hiyo, haina shida.
Neema ananitishia maisha.
Tuendelee.
Anyway, relax tu Neema, wala isikupe shida, asikutishe.
Inaitwa tuendelee ama tusiendelee.
Ama tusiendelee. Bana, tayari mimi niko hapa mezani kwangu, hapa kuna magazeti kadhaa, ikiwepo gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi. Na tukianza na gazeti la Mwananchi bwana, katika ukurasa wake mbele imeandika vuguvugu la mabadiliko. Chadema atangaza msimamo wake kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Lissu afungua milango kwa wanachama wapya, aomba michango kuendesha mapambano, Wasira Heche wazidi kutifuana.
Dr. Malisa amesoma gazeti hili kweli?
Hiki kieneo naona kwenye Lissu afungua milango kwa wanachama.
Muhimu.
Naomba uzingatie Dr. Godfrey Malisa.
Ukisema tu Malisa peke yake, unaweza kuleta mtafaruku.
Wako wengi.
Wako wengi. Ndio.
Wako wengi, wakina Malisa wako wengi.
Maana kuna wakati hata mwenyewe uliwahi kuitwa Malisa.
Of course. Michango kuendesha mapambano, Wasira Heche wazidi kutifuana. Sasa kuna nukuu hapa, kila mtu ajiulize, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025 tutegemee nini kwa tume hii ambayo iliengua wagombea wetu katika chaguzi zilizopita? Watu waelewe, watu wale wale ndio tunaotarajia wakatutendee haki. Anauliza mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema
Kwani upya unaisha lini?
Kwa sasa anaitwa makamu mwenyekiti. Kwa sasa ni mwenyekiti. Upya bado haujaisha.
Unaisha lini?
Makamu wake si ni Heche?
Sawa, upya unaisha lini?
Upya atakapopatikana upya wake wa kuwa mwenyekiti? Amna, bado tuko mwanzoni sana.
ameuliza swali, ukomo wa muda ni lini?
Wa upya wake bado mpya.
Ndio.
Bado mpya huyu.
Mpaka lini?
Ngoja kwanza afanye kazi kidogo. Ngoja kwanza tuone vikao viwili vitatu vya kamati
Miezi miwili mitatu.
Tusubiri.
kuu.
Tulizungumza jana kidogo kwenye kile ambacho kinaendelea hasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtakumbuka mzee Wasira alituambia kwamba wameenda wapi? Wameenda Fungate. Wanasubiri, akasema si unajua mambo ya Fungate tena watakapotoka wakati
Ile walienda Bagamoyo ile.
Mzee.
huo. Lakini waliporudi walizungumza na moja ya mambo ambayo waliyasema
Unajua ukimsikiliza Wasira, yani kuna namna ukimsikiliza, yani ukakutana naye hivi ghafla pap, yani kasimama mbele yako, wewe umesimama mbele yake.
Ndio.
Unawaza nini?
Unawaza vitu vingi. Kwanza maneno yake, mpangilio, busara, hekima vile alivyo navyo na anachoenda kukitoa mdomoni, lakini akizungumza sentensi tatu
Tunachoweza
Kwamba akizungumza unaona nini? Mbona mimi naona yuko sawa.
naona ujana ndani yake. Yaani akizungumza nauona ujana ndani yake.
Okay. Ana ujana.
Kuna maneno fulani anayatumia Wasira, yani hata mimi mwenyewe na ujana wangu still siwezi kuyatumia sasa hivi. Mjanja anaweza kusema hivyo. Yani amevaa uhalisia wa nafasi yake.
Sasa wewe
Alisema na miaka 70 lakini ndani ana miaka 50. Kwa hiyo
na pia lazima utafakari katika wana CCM wote, ikaonekana kwamba anafaa kuwa makamu mwenyekiti, kwa anaweza kuwa ana jambo.
Na mimi huwa sishangai. Mimi CCM kwenye kupiki viongozi siku zote nasema CCM ina mtaji mkubwa wa vijana, wa watu.
wana watu wengi.
Yani unaweza kukuta mtu kama tuseme Yohana, no, Yohana umri bado. Kuna watu fulani unakuta wako hivi CCM, sio ajabu. Yani umri sio lakini wako pale hivi
Sasa
Yaani yes, sema na yeye bwana wewe.
CCM.
Tuendelee Neema. Unataka kusema nini?
nilichotaka kusema ni kwamba
Yaani mimi kwenye bado nini yani? Endelea Neema.
tunataka kurudi, manake tunakuja na majibu, na majibu ambayo tunakuja nayo ni kwamba tunapigia mstari kwamba uchaguzi hawatasusia.
Bado mbichi we kijana.
Na kama hawatasusia uchaguzi, wanaposema kwamba tutakwenda kuwaambia Watanzania, tutauambia ulimwengu kama CCM haitaki kufanya mabadiliko ili kuwa na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa.
Kwa tafsiri ya hata sisi uchaguzi.
Mwambene, hapa tafsiri yake ni nini?
Kwanza kajibu ambayo nilikuwa nalihoji jana kwamba watatumia njia gani kama si kususia uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini mara kadhaa tumeona Chadema wakiutangazia ulimwengu masuala ambayo yanawahusu wao na yale wanaosema yanaihusu nchi kupitia maandamano. Kwa hiyo inawezekana tukakutana na maandamano kama yale ambayo yamewahi kufanyika, yale maandamano ya amani yalifanyika katika mikoa mbalimbali na of course yalifanyika kwa amani, lakini vile vile kupitia mikutano ya hadhara, Kupitia mitandao ndio njia pekee yake ambayo, lakini bado ukitazama, narudi kwenye kauli ya Wasira, kikatiba nini kinaweza kikazuia uchaguzi?
Kuna
Ameeleza, lakini wao wanasema kwa sababu ni wazi kwamba kwenye chaguzi nyinginezo, mfano alitolewa uchaguzi wa mwaka 2020, akasema tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi hakuna wakati ambao wagombea wa upinzani walienguliwa kama mwaka 2020.
Sasa unajua na 20.
Lakini uchaguzi bado
Kwa hiyo wao, uko sahihi kama
Sasa naomba
ulifanyika.
ulivyosema kwamba uchaguzi ulifanyika. Kwa hiyo ni kama wanakwenda kushtaki kwa wananchi ambao ni wapiga kura, kwa maana sijaelewa kwamba wao ndio wasusie kwamba
Neema na Yohana.
Na kumbuka
wasipige
Neema na Yohana, naomba niwaambie kitu kimoja.
kasema kwamba hatususii
Neema
lakini tutatumia njia
ila haufanyiki.
na Yohana, nisikilizeni.
gani?
Maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye masuala mbalimbali ikiwepo kudai demokrasia, kudai tume huru, sijui gharama za maisha na kadhalika, ni kweli yamefanyika.
Tume huru.
Kwa nini yanaonekana ni yalifanyika na yalikuwa ya kawaida? Maandamano ya ambayo in case wakafanya utaratibu huu wa maandamano kwenye kupinga ama kuona namna ya kufikisha taarifa ama ujumbe kwa mataifa juu ya chaguzi ambazo zinaendelea Tanzania, wakifanya kipindi cha uchaguzi taarifa zinafika zaidi kuliko kipindi ambacho hakikuwa cha uchaguzi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo pressure ya mwaka huu kwenda barabarani kufanya maandamano tofautisha kabisa na pressure ya mwaka uliopita ambayo hayakuwa na pressure hiyo, kwa sababu this time kila mtu mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ana mindset tofauti kuelekea uchaguzi
Ni sawa.
Kwani Vini, turudi hapo.
mkuu.
Kwa nini maandamano hasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yalipoteza mvuto? Alizungumza makamu mwenyekiti wakati ule akigombea nafasi ya mwenyekiti.
Maandamano kuna vitu kabla hata hujaenda mbali ili niendelee na gazeti.
Nakuja.
Kupoteza mvuto kwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo sio kwamba amepoteza mvuto. Ni namna watu wanaogopa sasa kwenda kushiriki maandamano kwa kuhofia vitu mbalimbali. Namna ya uratibu wa haya maandamano pia, kumbuka kumekuwa hakuna kukubaliwa mara nyingi sana kwa watu kuandamana kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ngoja nimalize kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo sasa mtu anawaza naenda kuandamana, polisi wanakuja na mabomu ndani siku mbili, siku tatu, wiki, familia yangu. Lakini kama kungekuwa hakuna mambo ya polisi Chadema, unajua siku hizi ni kama ukiona polisi na Chadema una moja kwa moja kwenye akili yako inakuja kuna shughuli.
Unaweza kuwa una hoja, lakini nilichotaka kuzungumza hapo kabla ya katiba Mwambene,
Nataka nieleze kikatiba kidogo.
Funga funga kwenye katiba, mimi niwamalizie magazeti.
ngoja ni
Na haraka, mnajua nataka kwenda mbali sana.
kuna kitu Vini alikuwa anazungumza. Alichokizungumza makamu mwenyekiti Tundu Lissu ndio tulikuja na lile wakati ule ni makamu mwenyekiti. Akatuambia kwamba ndio maana alibakia mwenyekiti akiandamana na nani? Na binti yake. Alichokuwa anakisema ni kwamba chama kimepoteza ule mvuto wa kuwashawishi wanachadema na wananchi wengine kuweza kuwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo alikuwa anazitoa.
Na
Turudi kwenye katiba ambayo ulitaka kutupatia.
Yanaweza kufanyika maandamano kuelekea kwenye uchaguzi, lakini bado isiguse moja kwa moja sababu za kuahirishwa kwa uchaguzi.
Asante. Naomba ni tufunge mjadala.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza masharti ambayo yanahusu kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu katika mazingira maalum.
Ndio.
Na kwa mujibu wa ibara ya 42(2) na ibara ya 46(2), muda wa urais unaweza ukaongezwa. Sasa hapo ina maana ni uchaguzi umeahirishwa, tunasogea mbele kidogo. Muda wa urais unaweza ukaongezwa ikiwa kuna hali ya hatari, lakini katiba bado haijaeleza moja kwa moja kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu. Lakini hata hivyo, kwa kuzingatia ibara ya 31(2), ikiwa taifa lipo kwenye hali ya hatari, yani state of emergency, kama vile vita, maafa makubwa au janga la kitaifa, rais anaweza kuchukua hatua maalum za kusimamia hali hiyo, ikiwemo uwezekano wa kucheleweshwa kwa uchaguzi. Lakini pia sheria ya taifa ya uchaguzi, yani the National Elections Act, cap number 343 inaweza kutumika katika mazingira maalum, lakini pia inahitaji utaratibu maalum na maamuzi ya mamlaka husika kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Bunge. Kwa hiyo si rahisi hivyo yani. Wale ndio magazeti bwana, tuko na Vodacom.
Moja. Bana, gazeti la Mwananchi nilikuwa namalizia malizia hapa, linaandika uzembe dosari za usanifu zaleta hasara ya mabilioni. Bana, shilingi bilioni 6 Kiasi cha fedha kilichoongezeka kama fidia kwa mkandarasi kutokana na kucheleweshwa kwa malipo. Mkandarasi akicheleweshwa malipo, kuna mzigo ambao anakuwa yeye pia anapata kama fidia. Kwa hiyo bilioni 6 kwa mwaka wa fedha, kiasi ambacho kimeongezeka kama fidia kwa mkandarasi kutokana na kucheleweshwa malipo.
Yani ngoja kwanza.
Mkandarasi akicheleweshwa malipo.
Imeongezeka shilingi ngapi?
Bilioni 6.
Bilioni 6.
Kiasi cha fedha kilichoongezeka kama fidia kwa mkandarasi kutokana na kucheleweshwa kwa malipo
Yani hiyo maana yake ni pesa ambayo haikuwa kwenye budget, haikuwa
kwenye budget.
Bilioni
kwenye mkataba wa ujenzi.
Bilioni 6.
6.
Bilioni 6.
Baba. Bilioni 6. Gazeti hili la Mwananchi linaandika pia Banduka azikwa akiacha alama zake kiutendaji.
Se.
Huyu ni Nicodemus Manase Banduka. Azikwa akiacha alama zake kiutendaji. Alivyosema hivi nimekumbuka yule bwana juzi Makambako pale ambaye aliitwa na familia, bwana njoo hapa bwana, huyu mtoto umemlea muda mrefu ila sio mtoto wako. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa mtu. Kwa hiyo kijana akamwambia bwana, sasa kinachotakikana hapa sisi tunakurudishia fidia za malezi. Kwa hiyo akaandaa shilingi 850,000 za kumpa yule kijana kama sehemu ya pesa alizotumia kwenye kumlea yule mtoto. Kunavokucha, jamaa akaji nywea sumu.
Pesa sio kila kitu bwana.
Issue sio pesa.
Ya, pesa sio kila kitu.
Upendo, muda.
Issue ni bondi ambayo
Ile taarifa inasikitisha sana hii taarifa.
Sana.
ilitengenezwa kati ya baba na mtoto tangu mtoto pengine akiwa tumboni.
Na yule mtoto. Tangu kwa mdogo.
Asubuhi nilikuwa namwambia Neema kwamba wanawake wanatupitisha kwa mambo mengi sana akiwa kwenye ujauzito. Kuna vistress vingi sana hapa katikati, mtu unapambana nje ndani.
Of course. Baby mimi nataka kula hiki, natamani hiki.
Saa 8 usiku mtu akwambia anataka kusikia harufu ya petroli. Bora hata angekuwa anainywa basi anywe.
Hapo unafanyaje? Hapo unafanyaje?
Unaenda petrol station unachukua. Hapo unakuja unaambia mtoto sio kwa kirahisi.
Bora hiyo. Bora hiyo utasikia baby pumua. Amri ya Trump watumishi MDH la wakuta jambo. Wafanyakazi wa taasisi ya MDH waliokuwa wakihudumu kwenye hospitali mbalimbali nchini wamepewa likizo ya siku 90 bila malipo, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa amri ya Rais wa Marekani Donald Trump. Tayari serikali imeeleza hatua zinazochukuliwa. Jamani, msishangae wasomi wakatupiga nondo.
Kwa sababu gani?
Cheka kama mazuri lakini
Unajua watu kupewa likizo siku 90 bila malipo. Sawa, ukumbuke idadi ya watu wengi inazidi kuongezeka, wale ambao walikuwa wanafanya kazi MSD, wale walikuwa no, not MSD, I mean USAID na mashirika mengine ambayo yalikuwa yanafadhiliwa na Marekani.
hivi haina malipo ile. USA.
Siku hizi hata magari hayaoshwi yale. Tunakutana nayo humo amepaki, humo magari yamepaki, yamepaki, yamepaki.
Mafinga wamefanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Wamewasaidia
Wamechukua sehemu ya wale waliokuwa watumishi wa hizo taasisi ambazo zilikuwa zinafadhiliwa na Marekani.
zaidi ya 27, sio?
Na wanawapa posho.
Zaidi ya 70.
Wao walikuwa zaidi ya 70, lakini wamechukua watu 27 peke yake
Wako 70 ila wao wamechukua watu 27.
Aha, kwa maana
ambao wanawapa posho kwa miezi 3, lakini
Ndo wanawalipa hiyo posho miezi mitatu.
ndio.
Ina maana miezi mitatu ni siku 90.
Hiyo taarifa manake ni ya halmashauri ya mji wa Mafinga kupitia baraza la madiwani.
hiyo ni ya mji wa Mafinga. Yes.
Wao walipitisha fedha zaidi ya shilingi milioni 15 ili kuweza kuwalipa.
Sasa
Yaani walifanya upembuzi pale yakinifu kwamba hapa tunaonaje, tunafanyaje wananchi wetu wasipate shida, kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu yetu Reginald
Sasa
Lakini maana yake pia ni kwamba wanaendelea
Kibinge.
hii sasa MDH.
kufanya kazi wale.
Hii MDH wale wanaendelea kufanya majukumu.
Wale wanaendelea kufanya kazi ndio maana wanalipwa.
Hii MDH ni kutoka Dar es Salaam, hii ni taasisi ya Management and Development for Health. Imetangaza likizo isiyo na malipo kwa wafanyakazi wa mradi wa afya jumuishi nchini Tanzania kufuatia agizo la kusitisha kazi, huku serikali ikitoa ufafanuzi wa upungufu utakaotokea. Hayo ni maelezo yamo kwenye barua ya Februari 11 mwaka 2025 kutoka kwa ofisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Dr. David Sando, ambayo mwananchi wao wameiona barua hiyo. Inaelekezwa kwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa hospitali, waganga wafawidhi wa hospitali za mikoa, wilaya, hospitali maalum. Sasa hii MDH bwana, hii likizo ya wako watu walikuwa ni mtaalamu wa afya sehemu fulani, lakini anakuwa amepata pia ka riski kwenye hili eneo. Kwa hiyo wengine wanaweza wakaathirika moja kwa moja kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya MDH2, na kuna mwingine hawezi kuathirika moja kwa moja.
Serikali imezungumza kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni kwamba tunaendelea kujipanga kuona kwamba tunaweza kufanya nini, lakini jana pia wabunge wameitaka serikali kuona namna wanaweza kuwatumia wataalamu ambao wamesimamishwa na USAID ili kuweza kuwatumia katika yale maeneo ambayo walikuwa wakiendelea kutumika.
Yes.
Na kama unakumbuka Mwambene, hata taarifa ya halmashauri ya mji wa Mafinga ilisema kwa miezi 3 wakati tukisubiri Kuona serikali itakuja na
Na
Na sio tu serikali, na sio tu serikali kwa sababu hata misaada yenyewe ambayo imesitishwa kwa kipindi cha miezi 3 kwanza.
mpango ama mkakati gani. Ndio.
Siku 90.
Kwa maana yake ni kwamba tunasubiri kwanza kuona wao wenyewe wa Marekani kwenye upembuzi ambao wanaofanya kwenye hizi funds ambazo wanazitoa, wanakwenda kuona nini, zipi zinarudishwa, zipi zinakatwa jumla, na inawezekana sio miezi 3 tu, inawezekana hata ikazidi miezi 3.
Sasa inaweza kazi kwa sababu kwa mfano kwenye kikao cha Trump na Elon Musk, mshauri wake huyo wa masuala mbalimbali ya kiserikali ameshangazwa kwamba kwa nini zaidi ya dola milioni 50 zimetumika kupeleka kondom Gaza.
Kwa hiyo inabidi tujiandae kwa namna zote.
Yaani anaona kama ni pesa nyingi zimespend. Kwa hiyo ina maana huu mchakato kama alivyosema Yohana hawezi kuchukua siku 2 3 au siku 90 ambavyo zinadhaniwa. Kama watu wanaweza kupewa likizo miezi 3, kutakuwa na utaratibu wa kurudi kazini, lakini sio katika mfumo ambao
Sasa kaambiwa 60% labda ya misaada haitorudi tena. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ni lazima tuanze kuangalia tutaishi vipi kuanzia hapo.
na hii ni ukija Tanzania ni maelfu ya watu waliokuwa wanafanya kazi na mashirika mbalimbali.
Sahihi.
Kwa hiyo ndio maana nimesema usishangae wasomi wakatupiga nondo, wasomi wakatukaba.
Mimi naombea heri bwana wasifike hatua hiyo.
Wewe unakosa ajira siku 90. Hey, bana nimalize gazeti la Majira linaandika katika ukurasa wake wa mbele, mabalozi wapongeza Rais Samia Dr.
Naombea sana heri.
Mwinyi. Habari kurasa wa mbele wa gazeti hili ni kwa kuteuliwa na CCM kuwania urais uchaguzi ujao, wasisitiza kuendeleza uhusiano na Tanzania, wateta na Nchimbi wampongeza. Habari iko ukurasa pongezi zipo, ni
Pongezi bado zinaendelea.
Alafu anaibuka Dr.
ruksa.
Mollel sema anaenda mahakamani.
Godfrey anaenda mahakamani. Alafu kuna mtu alisema jana, unaweza kuta ni mental health, nikasema hapana, hiyo ni demokrasia, yeye anaona ni sawa.
Kabisa kabisa.
Sema kuna watu mkituangalia tukizungumza sentensi, yani ukimwangalia kama Yohana akaongea kauli,
Jambo ambalo unaona hapana, anaweza kuona ni sawa. Na ana kauli nyingi mimi hata simuelewagi.
unaona kabisa kuna shida. Kwenye watatu kuna mmoja ana shida.
Yaani ukiongea hivyo mpaka unanikasirisha.
Kwa mfano watatu wale, nani ana shida kati yao?
Ana sauti mimi sizielewagi.
Wale watatu. Digital man. Neema naomba nimweke pembeni. Sara pia nimweke pembeni. Sasa Majira linaandika pia Wasira aipiga nyundo. No reform no election.
Nasema hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Uchaguzi upo.
Gazeti la Nipashe linaandika dereva wa lori alivyoponyoka vitani Goma, mkewe nchini afa kwa hofu. Mke wake alikufa kwa hofu.
Kata pressure.
Balozi Uingereza azuru IPP Media. Haya. Ahidi biashara uwekezaji zaidi. Gazeti limeandika hilo na la kwao. Madudu yaibuliwa ujenzi uwanja wa ndege Msalato.
Bwana.
Mimi kuna kitu ambacho huwa nakisema.
Bwana, nyie
Madudu. Hivi wakina nani wanataka madudu?
Sikiliza sasa hoja yangu ambayo siku zote huwa naililia. Inapotokea afisa fulani kutoka sehemu fulani kasababishia hasara serikali, si ndio? Tuchimbe, tujue na alioshirikiana nao, tuwarambe wote.
Mimi nataka, kwa nini kuna madudu?
Au kama kwenye kesi kama hii, hizo bilioni 6 nani ambaye anaenda kuzifidia? Hizi ni pesa za Watanzania rafiki yangu. Hizi ni kodi za wakina mama au za nyanya.
Bwana.
Kwa nini sasa linakuja namna hii alafu huwa kuna namna yani fresh tu alafu unaambiwa kwamba bilioni 6 zimetolewa fidia?
Yaani upigaji fidia.
Yani kivipi?
Kuna namna, nadhani kuna namna tuone adhabu ambazo zinachukuliwa.
Lazima kuna namna hiyo inafanya kiwarambe kidogo.
Gazeti hili la Nipashe, namaliza na taarifa yake, inasema watuhumiwa kumteka Tarimo wadaiwa walinuia kumlawiti.
We.
kweli ndio hiyo taarifa hiyo. Kweli mahakama
Yule Tarimo yule mwenye mwili mkubwa.
eti kwamba wakamdhalilisha.
Jamaa yangu asingepambana.
Sasa nyie kwa nini mnasema kuhusiana na mwili wake?
Tarimo asingepambana.
Kwa nini unamsema kwa mwili wake? Yaani mnamaanisha nini? Alafu mnacheka.
Jamani, oya kuleni. Pigeni misosi, mimi nawaambia. Kuleni misosi.
Sasa sosi itakusaidia nini?
No. Sasa Tarimo umemsaidia nini? Msosi Tarimo umemsaidia.
Sasa mambo pale ni kwamba kwa sababu anakula sana.
Wewe Neema, achana mambo yote. Nitekeni, nifanyeni mnavyonifanya. We, athubutu.
Sasa nichowaza bwana. Tumalize tuondoke bwana.
We Tarimo we, kuleni nyinyi.
Hivi vipi kama
Wewe una matatizo.
Kuleni vizuri.
Mimi nakwambia
No. Neema, achana na Yohana.
yani
una matatizo Mwambene.
Kuleni vizuri misosi.
kwa mfano nawaza sasa.
Una matatizo na mifano. Nakwambia kabisa una matatizo na mifano.
Watekaji hawa bwana, kama watakutwa kweli na hatia, hawa sio watu wazuri.
Haya.
Sio watu wazuri.
Hivi hebu waza.
Umemaliza?
Waza kama ninavyowaza kwa mfano.
Mimi mwenyewe nimewaza unavyowaza kwa sababu ile Tarimo alipambana.
Umemaliza?
Alijua nini? Aisee, nguvu inaweza kuja kutoka kokote kule duniani. Ha! We.
Lengo lilikuwa nini?
We, kibox.
Nenda. Tamati ya mchapo wa magazeti.
Hivi Neema hujawaza?
Kwa heri.
We, Neema kuleni.
Nenda bana.
Tarimo kumbe alijua.
Nenda bana wewe. Nenda.
Mimi mwenyewe ningepambana.
Na wewe mfano usitoe.
We mbaya hiyo.
Ni sio.